Nimefurahi na nimepokea kwa mikono yote miwili kwa sababu tumecheza na Azam. Ukiangalia katika ligi yetu, ukiangalia Simba, ukimwangalia Azam, ukimwangalia na Yanga, ni timu ambazo hizi timu tatu yeyote atakayefanya vizuri katika michezo iliyobaki basi anaweza akaibuka mshindi na kuweza kuchukua kikombe cha NBC. Kwa hiyo timu imejituma, wachezaji wamejituma, lakini pia maboresho ya sabu hususan kocha alivyofanya baada ya kutoka Fabrice Luamba Ngoma akaingia Mzamiru na akaingia Pa Omar Jobe. Fred alipotoka timu iliweza kuungana na kuweza kupata goli, lakini wachezaji wamepambana kwa moyo mmoja mpaka tumekwenda kurudisha goli. Lakini leo ukiangalia man of the match ni goalkeeper wetu Ayubu. Ayubu amefanya kazi kubwa na unamuona ni goalkeeper ambaye ni daraja la juu. Kwa hiyo mimi kwa kusema kweli leo nimeiona Simba inacheza mpira mzuri, lakini pia imeweza kutafuta ushindi wa aina yoyote, lakini Mungu ndo amepanga. Azam ametoka na moja na Simba ametoka na goli moja.
Umeridhika na alama moja Uchebe?
Kwa kusema kweli sikuridhika na alama moja kwa sababu niliona kuna dalili nyingi sana za kwenda kushinda ule mchezo. Kwa sababu ukiangalia kwanza goalkeeper wa Azam aliweza kujiangusha tangu kipindi cha kwanza, lakini na nashindwa kuelewa kwa nini referee hakuweza kumuonya kwa kadi ya njano. Ukiangalia dakika ziliongezwa dakika 5. Kipindi cha pili goalkeeper aliendelea kujiangusha bila kuguswa, lakini tumeshuhudia referee leo ameshindwa kumpa tena kadi ya njano katika dakika 45 za pili. Lakini pia hata zile dakika zilizoongezwa ilikuwa sio dakika sahihi kuongezwa dakika 5. Yaani ilikuwa ziongezwa hata dakika 10 kwa jinsi yule goalkeeper alipopoteza muda. Lakini ukiangalia hata zile dakika 5 zilizoongezwa bado kulitokea tukio nje ya uwanja katika benchi la ufundi la Yanga pamoja na benchi la ufundi la Azam pamoja na Simba. Refari akasimamisha mpira, lakini tukaona mpira unachezwa ndani ya dakika 3 na refari kumaliza mpira. Lakini jengine Simba tuliweza kupata penalty dakika ya 40 kipindi cha pili, Pa Omar Jobe alifanyiwa faulu, lakini nashindwa kuelewa kwa nini refari ameshindwa kutupa tuta. Lakini hata kuna mpira aliupiga Shabalala kama lile goli tulilofungwa na Azam, aliupiga Shabalala akauchukua Luis Miquissone. Unaangalia kabisa katika ile klipu wachezaji wawili wa Azam wako mbele. Nashangaa kwa nini refari alipuliza kipenga ikawa ni offside. Kwa hiyo kwa kusema kweli leo mpira ilikuwa tushinde kwa jinsi wachezaji walivyojituma, lakini kutokana na pengine mbinu zishapangwa ili Simba tusiweze kupata matokeo katika mchezo wa leo. Mchezo wa leo Simba amejituma, benchi la ufundi wamejituma, mashabiki wamejituma, isipokuwa mchezo wa leo tumeangushwa na refari ambaye sikumuona sababu ya kuweza kushindwa kutoa maamuzi sahihi katika baadhi ya matukio.
Yes, Uchebe, nafasi ya Simba kwenye mbio za ubingwa imekaaje wakati mnaendelea kuangusha alama?
Bado nafasi iko pale pale kwa sababu ukiangalia sisi tuko katika hizi timu tatu ambazo zishajigawa, sisi ndio tuko nyuma ya mchezo. Leo tumecheza mchezo wa 13, Azam leo kacheza mchezo wa 14, Yanga jana kacheza mchezo wa 14. Kwa hiyo ina maana sisi tuna michezo miwili. Umeona? Kwa hiyo ina maana tukishinda michezo yetu miwili tunaenda kushika nafasi ya pili. Ukimwangalia Yanga naye anapocheza, atakapomaliza mchezo wake mmoja, atakapofikisha mchezo 15 anaenda kuongozwa kwa tofauti ya pointi 4. Pointi 4 sio nyingi kwa sababu Yanga ana mchezo na Prison nje ya Dar es Salaam. Tumeona mechi zake mbili alizocheza Dar es Salaam. Kama mechi ya jana ni timu tu Mashujaa kwa sababu hawana uzoefu ndio wameweza kufungwa jana, lakini jana Mashujaa walikuwa wanaondoka na pointi 3. Kwa hiyo tumeona wapinzani wetu na performance zao wanazocheza na sisi ni vitu viwili tofauti. Simba tumecheza michezo miwili ugenini, pamoja na huu ilikuwa ni uwe nyumbani, lakini ni uwanja kama tunasema ugenini. Kwa hiyo tumecheza katika viwanja ambavyo sio bora, lakini katika mechi zetu tatu tumepata pointi 6, tumepata pointi 7, lakini tumeshinda magoli 6 na tukaruhusu goli moja. Lakini hebu angalia mpinzani wetu Yanga kacheza mechi Tatu naye, lakini moja ndo katoka mkoani, na hiyo moja aliyocheza hakupata pointi tatu, kapata pointi moja. Laiti ingelikuwa na zile ingecheza michezo mitatu mfululizo mikoani, leo hii wangekuja kuniambia hapa performance kati ya Simba na Yanga ipi iko vizuri. Sisi tumecheza michezo mitatu ugenini, lakini katika michezo mitatu hiyo ugenini nje ya Dar es Salaam tumevuna pointi 7. Mwenzetu kaenda ugenini mechi moja kumemshinda, karudi Dar es Salaam kapata pointi 1. Kwa hiyo ukiangalia Simba inavyocheza hususan mechi za ugenini bado inatupa moyo mkubwa sana kama kwa msimu huu tunaweza kwenda kuchukua kombe letu la NBC. Ligi bado ipo vizuri, lakini pia hata huyu aliyotutangulia kwa pointi hajatupita kwa sababu ni mchezo mmoja na draw moja. Na maana kama mwenzetu atafungwa mchezo mmoja na kuweza kutoa draw mchezo mmoja, tunaweza kwenda kuchukua uongozi wa ligi. Lakini hata hivyo anaweza katoa draw mchezo miwili na sisi tukashinda michezo yetu miwili, basi tukakaa sawa, isipokuwa tofauti ni ya magoli. Kwa hiyo ukiangalia katika mbio za ubingwa bado ni mapema, lakini mimi naamini kwa wachezaji wanavyocheza, nimshukuru sana Pa Omar Jobe, ameonyesha kiwango kikubwa sana. Pia nimshukuru Bakar Sarr, ameonyesha kiwango kizuri sana, isipokuwa leo Fabrice Ngoma alikuwa hayuko vizuri, na timu wakati inacheza kipindi cha kwanza wa viungo wetu ukimwangalia Saido, umeona Chama na pamoja na Kibu Dennis waliikimbia eneo la katikati, ikawa wengi wote wanacheza eneo la juu, lakini pia walikuwa wanacheza pembeni. Pale katikati ulikuwa unamuona Fabrice Ngoma pamoja na Bakar Sarr, lakini Azamu waliweza kuingiza wachezaji wa viungo pale katikati. Kwa hiyo ina maana walicheza sana katikati, lakini maboresho ya kocha Benchika kufanya marekebisho na akawapa taarifa nje katika vyumba vya kubadilishia nguo, umeiona timu. Saido alikuwa anachukua mpira katikati, Chama alirudi katikati. Kwa hiyo tuliongeza wachezaji pale katikati na kuweza kuenda kupeleka mashambuli kwa Azam. Bahati ilikuwa sio yetu leo. Unajua mpira una mambo mawili. Kwanza uwe vizuri katika performance, uwe vizuri katika kucheza, lakini pia inaangukia bahati. Kwa hiyo leo Simba tulikuwa tuna bahati, lakini tumpe shukurani nyingi sana goalkeeper wetu Ayubu Lakred. Ni goalkeeper ambaye namba 1. Mimi nasema mafanikio yake huyu goalkeeper yatakuwa makubwa na ataikumbuka sana Simba wakati atakapokwenda katika timu nyingine ili kwenda kumuuza. Lakini ni goalkeeper ambaye kafanya save mbili, lakini ni goalkeeper ambaye anaweza kuipanga timu yake. Kwa hiyo mimi nasema yote kwa yote, ubingwa bado upo, wana Simba tusikate tamaa. Isipokuwa leo tumecheza na mkubwa mwenzetu, kupata pointi moja ni jambo la kushukuru pia. Tusitegemee kama kila mchezo tutashinda. Hakuna timu hiyo. Hata huko Ulaya, Madrid, umeona Barcelona wanafungwa na wana draw. Kwa hiyo hizi kelele za wanayanga wanapotubeza tuache, sisi tuangalie mambo yetu. Mpaka saa hizi tumecheza michezo mitatu, tumeshinda michezo miwili, tume draw mmoja. Yanga nao wamecheza michezo mitatu, wameshinda miwili, wamedraw mmoja. Lakini angalia performance kubwa, sisi tumeshinda magoli mengi kuliko katika hizi timu zote mbili, Azam pamoja na Yanga katika raundi hii ambayo inaendelea. Kwa hiyo mimi kwa ubingwa naweza kusema naipa 60% Simba na hizi 40 wanagawana Azam pamoja na Yanga.
Yes, Uchebe, leo sijasikia takwimu za Babacar Sarr aidha Pa Omar Jobe. Hebu tupe takwimu kidogo.
Kwa kusema kweli Bakar Sarr ni kiungo ambaye kama nilivyosema, huyu namkumbuka kama ule James Kotei ambaye tuliompata. Bakar Sarr kwanza ana uwezo wa kupeleka mashambulizi mbele, lakini pia ana uwezo wa kupeleka pasi. Leo kapeleka pasi kama 40 na 48, na katika pasi 48 zimepotea pasi tatu, 45 zimefika. Lakini ni kiungo ambaye anaruka sana hewani kwa kupiga vichwa. Kwa hiyo kitu kilichotuangusha leo kama nilivyosema, viungo wetu Saido, Chama waliweza kucheza sana pembeni. Pale katikati walimwacha Bakar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma leo mechi ilikuwa haimuhusu kwa sababu amekaa muda mrefu wa kucheza. Sasa hii mechi ilikuwa ni tafu. Leo ilikuwa pale aende Bakar Sarr pamoja na Mzamiru. Umeona baada ya kuingia Mzamiru, Bakar Sarr alifanya kazi mzuri na timu kuweza kupandisha. Kwa hiyo akili ukija kwa Pa Omar Jobe, mimi nasema huyu tumepata mtu, ni mtu na nusu. Yaani huyu katika uchezaji wake na hata hii goli tulilopata amesababisha yeye, kwa sababu alikuwa anakwenda beki wa Yanga alikwenda akamkamata, beki wa Azam alikuwa kumkamata na kumwangusha.
Lakini tuna mpigaji mzuri wa faulo Clatous Chama amerudi. Chama ndio Simba na Simba ndio Chama. Mkataba wa miaka 5 anautumikia vizuri na ndio mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo umemuona, huu ndio ukubwa wa Chama na huu ndio ukubwa wa klabu ya Simba. Tumepata faulu ile dakika za mwisho, na angalia hata wachezaji waliokuwa mbele, Kibu Dennis pamoja na Pa Omar Jobe, walipoiona wakainama kumpoteza maboya, mpira ukadunda ukaenda wavuni. Kuna faulu hata moja alikuwa ameiomba Chama kwenda kuipiga, lakini Saido aliing'ang'ania, ikapigwa na Saido kaenda kugonga ukuta wa Azam. Ile faulu kama ingeipiga Chama basi leo ingeondoka na magoli mawili, kwa sababu katika zoni zile Chama ukimpa faulu basi ujue ama anaenda kugongesha mwamba au kama sio kugongesha mwamba inaenda goli. Kwa hiyo ile faulu ya pili Saido ingempa Chama basi leo Chama ingeondoka na magoli mawili. Kwa hiyo Pa Omar Jobe ni mchezaji ambaye ukimwangalia ana kalba kama ni Kanu, ana kalba kama ya Kibu Dennis, hakubali kushindwa. Yaani Pa Omar Jobe kama utamchezesha pamoja na Kibu Dennis na afu chini yake ukimchezesha Chama, basi huyu ni mchezaji ambaye ni hakubali kushindwa. Wachezaji wa Simba wanatakiwa waangalie ukubwa wa klabu ya Simba, wapambane kama unavyomuona Pa Omar Jobe, kama unavyomuona Kibu Dennis, kama unavyomuona Luis Miquissone. Luis Miquissone kaingia kabadilisha timu. Muangalie Shabalala kaingia kabadilisha timu. Leo Israel Mwenda alikuwa hayuko vizuri na mchezo, alikuwa anapanda sana, kwa hiyo alikuwa ni bado ni mchanga, lakini ulivyomuona kaingia Kapombe, Shomari Kapombe kaweza kuitengeneza timu, na yale makosa aliyokuwa anafanya Israel Mwenda alikuwa kuyaziba yote, lakini yote na yote tumshukuru Mungu, matokeo ya moja kwa moja tumepata pointi moja, sio haba. Unajua haba haba watu wanasema hujaza kibaba. Asiyeshukuru kichache hata kingi hawezi kukishukuru.
Bana, shukrani sana Uchebe.